Company Limited wana maombi kama 8 na leseni kama 7 za uchimbaji wa madini mdogo, wameomba kwenye maeneo ya pembezoni ya mto na katikati ya mto. Vilevile kuna uchimbaji mdogo mdogo unaendelea huu maeneo haya, wadogo wadogo nao wanasakanya sakanya kwenye mto. Sasa hivi wanachimba pembezoni ya mto, na tokea wameanza shughuli wameweza kupata kilo kama 3, na serikali imepata kama milioni 460, na tozo za serikali zote ziko zaidi ya milioni 30. Wanafanya sasa hivi kazi kwenye mto, na shughuli zinazofanya wanachekecha, wanatumia gravity na kuchekecha, na tunasimamia zoezi lote la uchimbaji na mapato ya serikali.
Changamoto mpaka sasa hivi, kwa sababu toka nilivyoanza kazi nilipopata simamisho la kutokuchimba kwenye mto, kwenye maji nilisimama. Hiyo ndio changamoto, kwa sababu pale ndo penye mali zaidi. Kwa hiyo nilisimama kwanza. Wakati nasimama nikawa naamua kufanya research ya pembeni, kujaribu kujipambanua kiakili zaidi kama pembeni panaweza kuniruhusu. Kwa hiyo changamoto za pembeni nazo ni nyingi. Utatumia gharama kubwa, lakini uzalishaji utakuwa ni hafifu. Kwa hiyo kwa changamoto zangu ndo hizo, lakini changamoto kwa ujumla kwa wananchi, tumejaribu kushikana mikono pale wanapokwama na kuwasaidia pale ambapo kwa wanashindwa. Mheshimiwa Waziri, nimewajengea ofisi ya serikali ambayo ina takribani karibu gharama ya milioni 25 na kwa asilimia 85 inakaribia kukamilika, yenye vyumba karibu takribani 7. Lakini hivyo hivyo kuna changamoto ya ulinzi shirikishi. Juzi tumeanza kuandaa eneo la kutengeneza kituo cha polisi kata katika kijiji cha Ifumbo, ambapo hivi vijiji viwili vyote vinapata huduma sehemu moja. Hapo hapo waliomba katika ulinzi polisi kata waweze kupata uniform, wawepo katika hali ya kuonekana pata. Kwa hiyo ziko tayari uniform zao pamoja na radio call. Tuliwapatia radio call 8 za mawasiliano polisi kata na uniform ambazo zinatakiwa ziwe karibu zisipungue 30 kulingana na udogo wa kijiji. Tumefanya hivyo kwa sababu mimi mwekezaji naona changamoto za hali ya usalama zilizopo katika pori hili. Lakini tukishirikiana na jeshi la polisi wakiwepo na ulinzi shirikishi, naamini ulinzi utakuwepo ni imara zaidi. Otherwise changamoto zingine kwa kweli niko pamoja na wananchi wa hapa.
Niombe Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa umekuja kama wataalamu wako na wewe mwenyewe mtaona ni sahihi kufanyika hapa, sisi tuwaombe wenzetu wa G&I yale mambo tuliyokubaliana yafanyike, lakini pia nature ya wananchi wetu wanataka kuona maendeleo yanafanyika. Kwa hiyo tuwaombe ikiwezekana kituo hicho kianze mapema, kianze kujengwa, lakini ile kijiji cha pili Lupa Market ile ofisi iweze kufanyika hivyo. Lakini pia wananchi wanaomba sana, Mheshimiwa Waziri, sisi hapa tuna wananchi ni giant sana kwenye machimbo. Ujio wako unaweza ukawa ni msaada, wapo tayari kama itawezekana, kwa masharti haya utakayowapa wenzetu wa G&I. Wana uwezo mkubwa, wanataka tu elimu kidogo ili nao wachukue hatua. Tuna maeneo, ukiacha maeneo ya G&I, kuna maeneo mengine wanaweza kufanya uzalishaji. Muda mwingine wameomba kama kutakuwa na masharti wana uwezo wa kuyafata, wapatiwe eneo ambalo wanaweza kufanya uzalishaji kama ambavyo G&I watapewa, ili sasa na wao wawe ni wanufaika wa uzalishaji wa dhahabu unaopatikana kwenye mto ambao wameutunza kwa muda mrefu.
Na challenge ni kwamba huu mto wote huu matumizi yake ni makubwa kwa watu wa aina mbalimbali. Sisi tunatamani sana wawekezaji. Wawekezaji wakiwekeza, serikali inapata mapato. Mimi nadhani Mheshimiwa Waziri, tukiwekeza kwenye teknolojia, madini yanaweza yakachimbwa. Ukienda nchi za wenzetu huko wana teknolojia nyingi sana, maji yanaweza asichafuke na watu dhahabu wakaondoka nayo. Kwa kitu kikubwa ambacho mimi ninachosisitiza hapo Mheshimiwa Waziri, huyu mwenzetu awekeze kwenye teknolojia ili madini yaendelee kutoka kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Lakini kwa kuchimba kienyeji, baadaye tutakuja tena hapa, itatuletea tena changamoto, kwa sababu wananchi sasa wanaweza kusema tujengeni shule tufanye nini, lakini baadaye watakapokuwa wanaweka huu dawa, kwa sababu kuchimba lazima kunakuwa na dawa fulani. Kwa hiyo maana yake zitakuwa zinashuka hivi, zinaenda mpaka Ziwa Rukwa, utakuta kule samaki wamekufa. Kusema wapi? Kwa sababu sumu imetokea Chunya.
Kwa hiyo mimi nadhani ni kufanya teknolojia aidha kama alivyoshauriwa achukue aje achenjue huku nje, atengeneze teknolojia yake hiyo, kwa sababu akichenjulia huku maanake kule kuna baki salama, au awekeze kwenye teknolojia ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini pia jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, kama tuna uwezo wa kuchimba visima vya maji kwa hizi kata zote zinazo mwambao mwa eneo hili, tukawa na mradi mkubwa wa maji ukawasaidia wananchi kupata maji safi na salama, alafu tukaongeza teknolojia kwenye uchimbaji wa madini, mimi na uhakika kwamba athari zitapungua. Lakini niwapongeze sana wenzetu wa NEMC kwa sababu walifika huku na wamefanya kazi kubwa wakitokea ofisini kwako. Mimi niseme tu kwamba naamini kwenye teknolojia, lakini madini ni muhimu kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Leo mimi nimekuja kwa jambo maalum la kimazingira. Ofisi yangu ndio inahusika na masuala ya usimamizi wa mazingira. Lakini niwapongeze ninyi watu wa Chunya kwa kuwa na utajiri mkubwa wa madini. Maana mkuu wa mkoa toka tunapita kule naona machimbo tu ya madini yanaendelea. Kwa hiyo hakika ninyi ni miongoni mwa watu wenye bahati kubwa nchini, na nina imani si muda mrefu sana wilaya ya Chunya inawezekana ikawa miongoni mwa wilaya kubwa sana katika swala zima la uwekezaji. Nimekuja hapa kwa ajili ya swala zima la uwekezaji huu ambao ofisi yangu inahusika na swala zima la usimamizi wa mazingira. Hakuna jambo lolote la uwekezaji lazima liguse ofisi yangu. Katika eneo hili inaonekana nikiangalia katika system yangu pale, ninaona maombi ya EIA ya tathmini ya athari kimazingira katika mto Zira. Mpaka nikauliza kuna nini? Nimeambiwa kwamba ule mto una utajiri mkubwa wa dhahabu imejaa katika mto. Ndio maana kila mwekezaji anataka hiyo dhahabu. Hawa wawekezaji wote, hakuna mtu ambaye ataruhusiwa kufanya uchimbaji humu. Lazima kwanza wataalamu wangu wa mazingira wajiridhishe kwamba wajiridhishe, je, hilo jambo linawezekana vipi kwa ajili, japo utajiri mkubwa wa dhahabu upo, lakini lazima kuhakikisha mazingira yanalindwa. Ndio maana yale maombi ya kwanza yalivyokuja ilikuwa kama ni pilot tu, ambapo kwamba huyo mtu ahakikishe uchenjuaji unafanyika nje, kwamba hiyo kama anataka kuitoa dhahabu akachenjue nje, jambo la kwanza. Jambo la pili, wakati mvua zinanyesha hatakiwi autoe chochote katika mto. Kuna maelekezo kadhaa pale alipewa. Ndio maana nikatuma watu wangu wa NEMC wakaja hapa wakakuta baadhi ya mambo tuliyoelekeza hayakutekelezeka. Ndio maana nikawaagiza kwamba kama hayakutekelezeka simamisheni, kwa sababu tunachotaka lazima tulinde mazingira na tuwalinde wananchi hapa. Kwa vile hapa kuna mwekezaji na sio hapa tu, maanake kuna wawekezaji karibuni 100. Maelekezo yangu ni kwamba watu hao, wataalamu wangu mnaosimamia, wale wa kanda na wale wa makao makuu, hatutaki kuzuia fursa ya kukwamisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Kinachotakiwa tutumie maarifa, nini kifanyike kilichokuwa sahihi zaidi. Kwa hiyo la kufanya ni kwamba hawa wote waliokuwa katika huu ukanda lazima wakamilishe tathmini ya athari kwa mazingira. Ni wataalamu wangu ambao mnasimamia hilo zoezi, nataka hiyo tathmini ya athari kwa mazingira iwe na masharti mahususi yatawaainisha nini anapaswa kukifanya. Jambo la kwanza, sitarajii uchakataji ufanyike ndani ya nini? Ya mto. Uchakataji wote akichukua huo mchanga ufanyike nje ya mto. Mtasema nyinyi ni umbali gani? Nyinyi ndio wataalamu, sisi sio wataalamu. Ili mradi, kwa sababu kuna dhahabu nyingi na ni utajiri mkubwa, hatuwezi tukaiacha hiyo dhahabu, lakini lazima wakamilishe tathmini ya athari kwa mazingira. Lakini lazima ninyi mseme ni teknolojia ya aina gani, izungumze hiyo teknolojia ya uwezo wa kuvuna hiyo dhahabu ambayo dhahabu iliyojaa katika huo mto. Mseme katika hicho cheti. Mimi niko tayari mkianza mchakato kutoa hizo cheti ambao nyinyi wataalamu mnasema kwa cheti hichi kitasaidia nchi ikapata utajiri na mazingira tutaendelea kuyalinda.